إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, awalan namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kukaa hapa kwa mara nyingine kuzungumza na wanafunzi wenzangu na Waislamu wenzangu. Vile vile ni washukuru walioandaa programu hii na wasikilizaji kwa kuacha kazi zao na shughuli zao kwa kuja kukaa kusikiliza japo mawili matatu katika mambo yanayofungamana na dini yao ya Kiislamu. Wallahi nitajitahidi kwa uwezo Mwenyezi Mungu atakaoniwezesha kuzungumza yale ambayo nitajaliwa kuzungumza baada ya kutoka kwenye muhadhara wa kina mama baada al-asri, lakini kwa sababu ni dini na kwa sababu tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi hapana budi tuwe tukielimishana japo machache. Muhadhara wetu kwa leo ni hifdhu dini, kuhifadhiwa dini. Nisikilizeni kwa makini sana, kwa sababu la dini ndilo lilopelekea sisi kuletwa hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Kwa hivyo lolote linalohusiana na dini ujue kwamba twazungumza jambo kubwa linalofungamana na maisha yako wewe kama Muislamu. Dini yatakiwa kuhifadhiwa. Kwa nini dini ihifadhiwe? Na dini huhifadhiwa kwa mambo gani? Wanazuoni wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzala sharai, ameteremsha hizi sheria rahmatan bil ibadi, ikiwa ni rehma kwa waja wake, wa hifdhan lahum wa islahan lidunyahum wa ukhrahum, ni kuwahifadhi wao na ni maslahi ya dunia yao na akhira yao. Sheria zilipoteremshwa mwisho ikafungwa na sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ndiyo sheria bora kushinda sheria zote, ikiwa ndiyo miongozo bora kushinda miongozo yote.
Mwenyezi Mungu asema, wa anzalna ilayka alkitaba, tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu, bilhaqi, kwa ukweli, musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi, ikitilia nguvu vitabu vingine, wa muhaiminan alayhi. Suratul Maida 48. Musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi. Kuna vitabu vimeteremka kabla, hivi vyote vilizungumza baadhi ya mambo na vikanukuliwa, basi tu waliamua kukataa jambo ambalo halifai kukatalika. Imamu Shatibi asema, kad ittafaqat al-umma bal sairu al-milal, umma umeafikiana bali mila zote, ala anna ash-shari'ata wudi'at lilmuhafadhati ala ad-daruriyati al-khams, sheria imewekwa kwa kuhifadhiwa mambo matano ya kuhifadhiwa kwa dharura, lazima yahifadhiwe. Kuna mambo matano katika dini yanaitwa ad-daruriyat al-khams, wahiya, nayo ad-dinu, dini, dini lazima ihifadhiwe, wan-nafsu, na nafsi lazima zihifadhiwe, watu wasiuane ovyo, wan-naslu, na kizazi lazima kihifadhiwe, watu wasizae ovyo, hajulikaniwi huu ni mtoto wa nani wala yule ni mtoto wa nani. Walmalu, na mali lazima yahifadhiwe. Walaqlu, na akili lazima ihifadhiwe. Mambo matano haya yanaitwa ad-daruriyat al-khams. Mambo matano haya hapana budi, ni dharura na dini imelazimisha, lazima yahifadhiwe. Lazima kuhifadhiwe nafsi, kusiuliwe tu mtu ovyo, hajulikaniwi sababu ya kuuliwa wala anayestahiki kufanya hivyo ni serikali ya Kiislamu. Yote hakuna iwe watu wauana, la, haitakiwi. Walmalu, mali lazima yahifadhiwe, yasichezewe na kuporwa. Wanaslu, na kizazi lazima kihifadhiwe, si yoyote tu aje amlale mwanamke huyu mimba, kesho amemlala mwingine mimba. Baada ya miezi 9 mtu mmoja ana watoto 10 wazaliwa mwezi mmoja, siku tofauti tofauti, baba yao hawajulikaniwi baba yake yuko wapi wala nani. Hakuna mambo haya, lazima kizazi kihifadhiwe. Wal aqlu, lazima akili ihifadhiwe, watu wasiwe wandawazimu wakatembea mabarabarani wakaokota mifuko. Sasa kila linaloharibu akili lazima liondoshwe, lipigwe marufuku. Mukhaddirati, madawa ya kulevya, na kila lenye kuchangia kuharibu akili lazima kama serikali iondoshe. Na ni wangapi leo walioharibika akili zao kwa sababu ya uraibu? Haya ni maneno ya Imamu Shatibi katika Almuwafaqatu, kitabu kikubwa sana, juzuu ya kwanza ukurasa 31. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano ni ad-dinu, kuhifadhiwa dini. Lazima dini ihifadhiwe. Sasa tumeyawacha haya manne, ni mihadhara tofauti haya. Kwatakiwa muhadhara kuhusiana na nafsi, kwatakiwa muhadhara kuhusiana na kizazi, kwatakiwa muhadhara kuhusiana na mali, kwatakiwa muhadhara kuhusiana na akili. Lakini kwa leo tutashika tu ad-dinu, dini kuhifadhiwa. Ihtammat ash-shari'atu bihifdhi tilka ad-darurat ihtimaman baligha, sheria imekuja kuhifadhi na kutilia mkazo kuhifadhiwa hayo mambo matano. Faamara Allahu al-ibad biiqamati dini al-islami, Mwenyezi Mungu akaamrisha kusimamisha dini ya Kiislamu, wal amalu bihi, na ifanyiwe kazi, si jina tu, sisi Waislamu. Ukija ukimtizama huyo Muislamu na Uislamu mashariki na magharib, la, wal amalu bihi, dini ifuatwe, wa nashrihi, na isambazwe. Kusambazwa kama hiyo, na kusambazwa kama nyinyi mliokaa hapa kusikiliza, ili ukitoka yapeleke nyumbani mkeo, wanao, na wao watayatoa. Mke atayatoa atayapeleka kwa jirani, jirani naye atayatoa atayapeleka kwa jirani. Ndio kusambaza dini. Ndipo pale tukihimizana watu wakae wasikilize mambo ya dini, kwa sababu sisi hukaa tukasikiliza yasiyokuwa na maana, na ukatumia na nguvu sauti yako ukapiga kelele, waliofungwa nkina nani na zimebakia game ngapi kwao, shingo ikawa yataka kupasuka kwa kuzungumza mambo ya mipira, na umekaa kwa kituo wajua, bali wafuatiliza hasa, na haya nayakariri sana, wafuatiliza na wajua tarehe za wachezaji kama kwamba una mahusiano na wao, na kama kwamba wale wachezaji huwa wakuitisha M-Pesa namba, wewe uko Tanga wanisapoti eh? Na wajua storia yangu, chukua milioni 2 utumie. Wallahi tena Muislamu akuelezea historia ya player ukimwambia kuelezea historia ya mtume wake atajikuna kichwa kama mwenye chawa. Wacha kukuelezea historia, jina la mtume wake, majina matatu ya kitambulisho hawezi kukutajia, lakini ana full information ya mchezaji, jina lake, na hu mchezaji alizaliwa kwenye ndoa ama ni nje ya ndoa, na mamake alipomzaa alimzaa normal ama alikula kijembe, na hospitali aliyozaliwa yaitwaje, na pesa zilizotumika kuzaliwa ni ngapi, na daktari aliyemzalisha jina lake nani. Kisha akakuwa huyu player akaanza kuchezea klabu fulani, klabu yake ya kwanza yaitwa nini, na alijazi yake alikuwa akivaa jazi namba ngapi, na mshahara alikuwa akipokea shilingi ngapi. Hii shekhe, ya kuhusu nini wewe? Hata ukajua ya kuhusu nini, lakini information tunazo. Kwa hivyo nashrihi dini baada ya kuhifadhiwa na kufanyiwa kazi yatakiwa isambazwe, na kusambazwa njia ni nyingi. Pia waweza ukatumia simu yako hii mihadhara inayorekodiwa ukapoteza wakati, wala si kupoteza wakati, ukaikata zile klipu ndogo ndogo kisha ukazituma kwenye magrupu, umesambaza dini pia. Ama ukaweka kwenye mastatus, anayefungua status yako akaona ujumbe mfupi tu, dakika 2 au 3, umechangia kwenye kutangaza dini. Lakini hayo pia hatuna. Ndio yule mmoja ukaa akasema, kuwa mwenye kusoma katika masala ya dini, ima usome, someshe, ama ufundishe, ama usikilize, usiwe wa mwisho ukaangamia huko kokote huko. Ndio ukifungua status za watu ni nyimbo za taarabu na mipasho, kila anayefungua mpasho. Ukifungua ya imamu mpasho, ukifungua ya anayetoa darasa mpasho, ukifungua ya Abdallah pale mpasho, ukifungua ya Ami mpasho, mipasho tu, sisi hatuna kazi nyingine. Basi hata thawabu za bure, jambo wenyewe kusema, ufungue status ya mtu uone klipu ama maneno ya shekhe yametafsiriwa kwa Kizungu ama kwa Kiswahili, pia washindwa jamani. Ni hatari. Basi tusiweni katika ukanda kama huu.
Kwa hivyo dini baada ya kuhifadhiwa ifanyiwe kazi kisha isambazwe. Wa ta'limihi, uisome na uisomeshe. Walhukmu bihi, na uihukumie, uifanyie kazi, kuitolea hukumu. Wa tatbiqihi, na kupatikane tatbiki. Umesoma jambo fulani, lifanyie kazi. Umesoma masala ya isbali, umesikia darasa ma asfala alka'baini fa fi nnari, nguo iliyovuka jicho la mguu mtu huyo ni motoni. Watakiwa siku ya pili ukachukue makaso ikate suruali, ndio kufanyia dini kazi. Tuko pamoja? Tayib. Wahdhar min al-i'radhi anhu, chunga sana na kuipuuza dini, kuipuuza, kuto kuisoma na kuifanyia kazi na kuto kuisikiliza, chunga sana. Wastibdalihi bighairihi, na chunga sana kuja kubadilisha dini nyingine. Mwenyezi Mungu asema, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote anaye kuwa na dini isiyokuwa dini ya Kiislamu huyo hakubaliwi dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye siku ya Kiyama atakuwa ni katika watu waliokhasirika. Sema alhamdulillahi ala ni'mati lislam, neema kubwa sana kuwa Muislamu. Na ukitaka kujua ni neema, na si uwezo wetu wala si ujanja wetu, si akili zetu, ni Mungu mwenyewe, taufiki yake na fadhila zake na neema zake kwetu kutufanya sisi Waislamu. Lakini kuna watu wana akili kubwa sana na bado wameketi kwenye dini ambazo ni nyinginezo. Wewe angalia, weza kumpata mtu ni daktari, ni special kwa maradhi fulani, aweza kukutibu maradhi wewe ukaambiwa bwana fulani umeona ana nini yule bwana, ana moyo wa betri, ana moyo wa nini? Wa betri. Ama yule bwana ana figo ya mwenzake, zake zilifeli. Ukisha kusikia hivyo, huyo aliofanya hiyo kazi ya kutia moyo betri na kumtia mtu figo ya mtu mwingine, akili yake ikoje? Ha? Na sisikii mzee wangu. Shukran, ana akili nyingi sana, lakini mara saa 10 amekwenda yuabudu ng'ombe. Sasa akili ya kumtia mtu figo na kutia betri kwenye moyo mtu atembee imeshindwa kumwambia ng'ombe si Mungu. Ndio pale tunatakiwa tuseme alhamdulillahi ala ni'mati Islam. Haya, aliyetengeza ndege hizi, ndege unazopanda hizi, ukaenda matar pale ukakata, ukapeleka pasipoti yako pale, ukapanda pandikizi la ndege shekh, na kwa yule pilot anayepeleka pale, ile dashboard pale ina button milioni kidogo, na kila button ina kazi yake. Akaliinua bwana, kila mmoja akashika roho kwa mkono mpaka likapaa juu. Mara baada ya masaa limeteremka, lishafika, mbwa shukeni. Alotengeneza ushaketi ukajiuliza ana akili kiasi gani? Kubwa sana, ndivyo sivyo? Lakini ameketi huabudu sanamu. Akili ya kutengeneza ndege imeshindwa kumwambia hili sanamu si Mungu huyu. Tuko pamoja Waislamu? Tuseme alhamdulillahi ala ni'mati Islam, kwa kuwa sisi ni Waislamu. Sasa kwa kuwa ni Waislamu na ni neema hii, lazima sisi tuhifadhi dini yetu hii ambayo ni neema.
Fahifdhu dini huwa almaqsadu alawwal, makusudio ya kwanza ni kuhifadhiwa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takaffala bihifdhihi, amedhamini kuihifadhi dini, kinyume na zile dini nyingine zote zilizotangulia zilikuwa na mikono ya watu, lakini dini ya Kiislamu Mwenyezi Mungu akaihifadhi ikabakia vile vile, haina mkono wa mtu, na anayejaribu kutia mkono Mwenyezi Mungu anamfedhehesha. Kwa nini? Kwa sababu kuhifadhiwa dini ni lazima, dini ihifadhiwe. Kwa hivyo kila mmoja ahifadhi dini yake. Ikiwa wakubali Uislamu ni neema kwako, chunga sana Uislamu wako usiharibike. Hivi sasa ukinunua gari mpya na makaratasi yake pale ndani, bila shaka utaihifadhi, hutaki ilale kwenye jua, itaparara rangi, na kila siku utaipeleka car wash pale. Gari umenunua ina siku mbili iko car wash, ulisikia wapi? Na hauipaki barabarani ovyo, waipaki pahali pana security na ukamlipa na zaidi. Watu walipa ngapi ngapi? Watu walipa elfu elfu hapa ama elfu kumi kumi. Mimi nitakuongezea jero, nitakuongezea 500, lakini gari yangu we angalie vizuri, ukiona wale kunguru wameinyenye ifute fute, fute fute, si watakaihifadhiwe na isipatikane na madhara ya aina yoyote. Na ukiombwa gari, nisaidie bosi, nataka kufika hapo Mombasa kidogo. Urongo, mimi gari yangu sipeani shekh, kabisa sipeani. Mbona huipeani? Waogopa isiingie mikono mingi ikaharibika. Sasa la kushangaza, tuna hamu ya kuhifadhi vitu vya dunia, lakini hatuna hamu ya kuhifadhi imani zetu. Imani ni aula, kama tunavyohifadhi miili yetu pia. Ukiumwa na kichwa tu tayari specialist, hospitali gani nzuri, ushatiwe kwenye lile kaburi lile mashini, utiwa kwa hapa utoka kwa kule, ukitoka tayari zishatokezea, wewe bana una uvimbe kwenye kichwa. Uvimbe, simu, salamu alaykum bana, hebu nitafutie visa ya India. Utaki mchezo, wakimbia India, ushatoa mapeso, shanga leo ushatibiwa, umekuja. Baada ya masiku ukisikia tumbo kidogo sijui mshipa mshipa, hospitali. Wajihifadhi mwili wako, hutaki udhurike. Ndugu yangu, watana na mwili na udhurike potelea mbali, watana na vifaa, mali yadhurike potelea mbali. Chunga sije dini yako ikadhurika, chunga sana Sheikh. Ndo hapa tukaambiwa wahdhar, chunga chunga sana sije dini yako ikadhurika. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akaihifadhi hii dini isiwe ni wenye kuingia mikono ya watu. Imamu Shatibi rahimahullahu ta'ala sema fa in arada ihyauha imatatu dini, akizungumza kuhusu nafsi asema ikiwa nafsi kubakia hai itapelekea dini ife, kana ihyau dini aula wa in adda ila imatatiha, kuhifadhiwa dini itakuwa ni aula hata kama nafsi itakufa. Yani kama Imamu Shatibi atuambia, afadhali ufe lakini dini iwe imehifadhika kuliko ubaki hai kisha dini iwe imepotea. Tuko pamoja jamani? Dalili ya maneno haya Imamu Shatibi ametegemea dalili gani? Pengine utaona huyu shekhe azungumza maneno gani? Atoa dalili sasa, asema kama jaa fi jihadi al-kuffari wa qatli al-murtaddina wa ghairi dhalik, kama ilivyokuja katika jihad Na kupambana na wasiokuwa Waislamu na walioritadi. Kwa nini watu wapambana na mujahidin na walioritadi? Kwa sababu ya kufanyeje? Ya kuhifadhi dini. Hawa wataka kuharibu dini. Kwa hivyo twatakiwa tupigane nao wasiharibu dini, na sisi kuwakomesha itapelekea sisi tupigane, pengine baadhi yetu wafe, lakini wacha wafe, lakini dini ifanyeje? Sijui mmenielewa mpaka hapo. Kwa hivyo nafsi kuhifadhiwa si bora kuliko kuhifadhiwa dini. Ndio masahaba walitoka kwa mali zao na nafsi zao, hawakujali malengo, dini ibakie vile vile. Khalid ibn al-Walid alipotumana ile barua kwa yule Maliku Rum, alimwandikia barua fupi tu, lakini barua yenyewe ukiisoma waweza kuzunguka na kichwa. Akamwambia, aslim taslam, silimu salimike mjomba. Ampelekea yuko ndani jamaa, na alikuwa amekunywa. Awidfa'il jizya, ama lipa kodi ukae kwa amani. Wa ila, ikiwa hutaki mmoja katika hayo mawili, falatalumanna illa nafsaka, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Faqad ji'tuka biqaumin, nimekuja na squad hapa nje hapa, nimekuja na watu wako nje hapo kwenye geti yako. Hao watu yuhibbuna almauta, wapenda kufa, kama tuhibbuna alhayata, kama mnavyopenda kuishi. Kwa kitika tena hapo usikie kuna watu wako nje wapenda kufa na wamekuja kupambana na wewe. Kwa nini wakasifiwa wapenda kufa? Wako tayari wafe, lakini dini ifanyeje? Dini ibakie. Isitoshe, kuna bwana mmoja aitwa Khalid ibn al-Walid, Khalid al-Hudhali. Huyu bwana alimpa Mtume stress sana, ikawa anapanga kummaliza Mtume. Mtume akamuita kijana mmoja aitwa Abdullah ibn Unais, akamwambia, nakuomba uende Makka uniletee kichwa cha Khalid al-Hudhali. Akamwambia hakuna wasiwasi, very simple, lakini sasa mimi huyo bwana simjui, simfahamu. Akamwambia alama yake ukimuona huyo bwana ana utisho, yaani ukimuona tu alivyo utatishika bila shaka, yaani kulingamana alivyo pande la mtu na ushujaa na ule ukali. Akamwambia sawa ya Rasulullah. Bwana akatukua farasi wake na panga lake moja kwa moja mpaka Makka. Akifika kampata bwana mmoja kuzungumza naye pale, mama akaona watu wamejikusanya. Nani yule? Ambaye yule ni Khalid al-Hudhali. Afanya nini pale? Ambaye yuwapanga kikosi kwenda kummaliza Muhammad. Basi alikwenda tu Ibn Unais, miaka 18. Akifika moja kwa moja paka pale, akatoa panga, akamtoa kichwa, akakitia kwenye begi, akapanda farasi, arudi zake wapi? Madina. Akifika kwa Mtume, wahi ushatangulia. Jibril amwambia jamaa shamaliza kazi. Akiingia msikitini, Mtume akasmai, kisha akamwambia masahaba, kijana amefaulu. Kijana amefanyaje? Amefaulu. Akamwambia mmoja katika masahaba, kijana amefaulu, ametekeleza kazi. Khudha asaya Abdullah, chukua fimbo yangu hii. Akapewa mtu. Ya nini ya Rasulullah? Akamwambia, aarifuka biha yauma alqiyama, hii fimbo nitakujua nayo peponi, zuia hiyo zawadi yako nakupa. Abdullah akatumia fimbo ile siku alipofariki. Jamaa ndio yuaoshwa na kukafiniwa.
Mtume ambie fimbo iko wapi? Ambaye iko ndani. Ambie mzikeni nayo, nimesema ndiyo nitakayomjua nayo peponi. Kwa nini Abdullah ibn Unais akaamua kujitolea? Ni kwa sababu ya kuhifadhiwa nini? Ya kuhifadhiwa dini. Hapa nataka kuambia tu ya kwamba mjue lipi bora kati ya kuhifadhiwa dini na kati ya nafsi. Na hapana shaka ndugu zangu katika imani kwamba dini ndicho kitu cha thamani tunachomiliki katika maisha yetu, na dini ndiyo mawasiliano yetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, Imamu Shatibi sasa anatuelekeza namna ya kuhifadhiwa dini, akagawanya katika sehemu mbili. Hifdhuhu min janibil wujudi, kuna mambo tutakiwa tuyafanye ili dini ipatikane. Hili la kwanza. Wathania hifdhuhu min janibil adami, kuna mambo twatakiwa sisi tusiyafanye ndio dini isipate kupotea. Tukiyafanya hayo dini itapotea. Tumeelewana Waislamu? Tayib, tukianza na mambo manne haya katika kuhifadhiwa dini mina al-ijadi. Jambo la kwanza, al-amalu bihi. Tukitaka hii dini ibakie na iwe iko katika maisha yetu, ni lazima ifanyiwe kazi. Al-amalu bihi, isibakie ni jina la Waislamu tu, sisi Waislamu. Ikiwa dini yetu ni hiyo, haibakii, itapotea katika maisha yetu. Kwa hivyo tukitaka ibakie na twatakiwa tuhifadhi imani zetu na dini yetu, lazima tuwe ni wenye kuifanyia kazi. Ndio Muhammad bin Abdul Wahhab katika Thalathatul Usul akaweka mambo manne ambayo ni lazima kila Muislamu ajifundishe mambo hayo, lazima. Na hapa nakariri tena, kuna elimu ya lazima na kuna elimu ambayo si ya lazima. Kwa hivyo tutoe zile fikra kwamba kusoma ni hawa maimamu na hawa mashekhe, hawa ndio kazi yao, wanunue vitabu wasome, sisi ni kuja kusikiliza. Fikra hiyo toa. Na ikawa kama hauna hiyo fikra, basi usiingize kwenye akili yako. Ingiza fikra hii: kuna mambo mimi kama Muislamu ni lazima nisome, lazima. Wazungu wasema ni must, hakuna hivi wala hivi, hakuna, lazima usome. Na kuna mambo si lazima. Sasa ambayo si lazima usijishughulishe nayo, kwa sababu si lazima. Ninachozungumza mimi hapa ni mambo ya lazima. Kwa mfano, lazima ujue kuswali, ni lazima ujue kuswali kwa ukamilifu, ujue arkanu sala, ujue wajibatu sala, ujue masala ya sujudu sahwi. Ikiwa mimi naswali nikasahau, natakiwa nifanye nini? Ni must ujue, lazima. Ikiwa wewe ni imamu waswalisha, ukisahau utafanya nini? Lazima ujue. Maamuma amesahau, imamu hajasahau, maamuma atafanya nini? Imamu amesahau, maamuma hajasahau, kwafanywa nini? Ni lazima ujue. Usiseme mimi sikujua kama kuna hiyo. Hukujua, ni lazima ujue. Sijui mwanielewa Waislamu. Nawekea mambo wazi bila ya kuwabambanyia, kwa sababu hatutaki darasa za kufinikana macho, za kuambiana sote tutaingia peponi hivi hivi tulivyo. Sawa, lazima tuelekezane. Jambo ni lazima, ni lazima, kwa sababu usije ukafanya kasheshe katika swala. Kuna baadhi ya msikiti kule Mombasa, sitaki kutaja jina lake, wenyewe wakasikia mbaya.
Lakini imamu, Mungu amjaze kheri, alikuwa msomi, ajua dini na yuijua swala, lakini maamuma akawa hawaelewi na jambo la dini la ibada, hususan kama hili jambo kuwafanya tufanya kwa pamoja la swala, natakiwa imamu alijue na maamuma. Akijua imamu kuswali inavyotakiwa, maamuma hawajui, hapo pana sinema itatokezea. Tumeelewana jamani? Niwape mfano ndo nije kwenye kisa cha msikiti ili munielewe na kusudia nini. Tumefundishwa kwenye sunna, ukibisha mlango wabisha mara ngapi? Mara tatu. Ikiwa kuna mtu ndani yuwasali, mwanamume atakiwa afanyeje? Na amsabihi Mwenyezi Mungu, sema subhanallah, Allahu akbar, ndiyo akujulishe wewe ambaye uko nje ya mlango kwamba mimi nafanyeje? Naswali. Sasa lazima anayeswali ajue kukibishwa nampa ishara vipi aliyoko nje, na ambaye yuko nje lazima ajue ni ishara gani ambaye yuwaswali akinipa maana yake yuwaswali. Mmoja asipojua kutakuwa na sinema. Haya, mimi niko ndani ushabisha. Kuna mmoja alibisha akasikia subhanallah, Allahu akbar. Sasa takbiri za nini? Si ufungue mlango tu. Umeona tabu hiyo? Haelewi maskini yule bwana. Akarudia subhanallah, Allahu akbar, yani naswali. Jamani, madharau hayo bwana. Mimi nabisha, sio fungua wewe, Allahu akbar, subhanallah. Sasa ndio nini sasa? Tumeelewana sasa? Mmenielewa na kusudia nini? Lazima wote wawili wawe wanajua. Sasa kwenye swala imamu ni msomi. Imamu aliswalisha watu raka tano. Alipofika ya nne, badala ya kukaa akainuka ya tano. Jamaa nyuma akamwambia nini? Subhanallah, subhanallah. Imamu kimya. Kumbe imamu amesoma ya kwamba ukiacha nguzo katika swala na ile rakaa ulioacha nguzo ikawa imepita, ile rakaa inakuwa imekenseliwa. Kwa mfano, mimi nawaswalisha hapa Isha, kafika rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu nguzo Suratul Fatiha ni lazima niisome kimoyoni. Mimi sikuisoma, nikafika rakaa ya nne, niko kwenye sijida, nikakumbuka, subhanallah, mimi rakaa ya tatu sikusoma nini? Alhamdu, na Fatiha ni nguzo. Kwa hivyo rakaa ya tatu una cancel, ya nne inakuwa ya tatu, wadaiwa rakaa ngapi? Kwa hivyo mwanaelewa? Tayib, mimi nikasimama rakaa ya tano. Kwenu nyinyi ya tano, kwangu ya ngapi? Hamjanielewa bado? Kwenu nyinyi ya ngapi? Ya tano. Mimi kwangu ya nne. Sasa nilipo yule imamu akasimama, jamaa subhanallah, imamu kimya, subhanallah, imamu kimya. Ingekuwa wamesoma swala inavyotakiwa, hapo hapo automatic ingekuja ile memory, huyu ameacha nguzo, labda asha cancel moja yuongeza nyingine. Lakini jamaa mabonzo wote nyuma. Sasa kulikuwa na kazi hapo, subhanallah. Basi jamaa wengine kutoka kutawadha, vipi wa subhanallah, imamu rakaa ya tano hiyo, rakaa ya ngapi amio? Ya tano. Kaa kaa, sikisikia madharau ndio hayo. Hivyo atakunambia sikii kibri tu, mimi naambia maimamu wengine bwana, hii jahali na tabu, kuwa na jahali kitu kiovu sana. Imamu akamaliza alhamdu, akarukuu, akainuka, akasujudu, akakaa atahiyatu. Kinachotakiwa kwa maamuma ni moja katika mawili: Al-Alama Ibn Uthaymeen katika Sharhul Mumti' ni imma umsubiri imamu ambaye amekwenda juu rakaa ya tano, umsubiri amalize utoe salamu pamoja na yeye, ama akiinuka rakaa ya tano upige salamu wewe maamuma. Tunafahamiana? Sasa imamu akakaa akatoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, kisha akasujudu sijida mbili. Sijida ya kwanza akakaa, sijida ya pili, kisha akatoa salamu. Swala alivyofundisha Mtume kabisa, kwa sababu ishatokea Mtume kuswalisha watu rakaa tano, kisha ndo imamu akawafahamisha nini, kabakia sasa tutajua vipi sisi? Lazima ujue ulikuwa wapi kwani? Kwani uko mwituni hapa wewe? Wewe si uko kwenye misikiti na madarasa ziko na maimamu wako, kwa nini hukujua? Kwa nini? Kwa hivyo la swala huwezi kumwambia Mungu mimi sikujua. Ama wataka kwenda umra, umekwenda ukazunguka na kishale chako, ukija kuulizwa pale kwenye Ruknul Yamani kwa sema nini, Safa na Marwa kwa sema nini, hivyo tu pale tasbihi na nini, tasbihi. Ni lazima ujue watu wafanya umra vipi, kwa sababu wewe waenda umra, na lazima ujue haji yafanywa vipi. Lakini katika haya yote au la zaidi, ndugu zangu, ni swala. Tufundishaneni swala, nguzo zake, wajib zake, na sijidatu sahwi yafanyika vipi, wakati gani unasujudu kabla ya salamu na wakati gani unasujudu baada ya salamu. Haya yote ni katika mambo ambayo ni lazima uyafahamu. Tumekwenda huko kwa sababu ya nukta ya kwanza ya kuhifadhiwa dini ni al-amalu bihi, ni lazima ifanyiwe kazi, na huwezi kuifanyia kazi mpaka uisome. Kusome jamani, tuwekeni halakati, tuwekeni durusi, na zikiwekwa wenye kusikiliza wawe mpaka mwisho kule. Lakini sisi tunataka darasa za mizozo, yule ansemaje, yule akajibu nini. Sawa, hilo ni lazima watu wabainishiwe. Batil ikitokezea kuna tanabahishwa, ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, na ikifika sasa ni wakati wa kuelimishana mengine pia tuje kwa wingi. Au unasema makosa jamani? Sasa haya ni masala ambayo ni muhimu, ambayo ni lazima sisi kama Waislamu tuyafahamu, alafu inakuwa hatuna habari nayo. Kwa hiyo al-amalu bihi, kuyafanyia kazi, na baada ya kuyasoma mambo ambayo ni ya wajibu, inaitwa alwajibul aini. Na hapa ndo inakuja tofauti ya muslim na wale ambao Muislamu wa kikweli na Muislamu ambaye ni wa kujibandika, au Muislamu ambaye ni wajina, hana hata moja afanyalo katika dini. Yeye ni Huseni tu, Huseni Huseni basi. Swala yake pia miujiza. Tusiweni hivyo, tuhifadhini dini zetu katika kuisoma na kuifanyia kazi. Al-amru thani, jambo la pili, ili dini yetu ihifadhike baada tushaifanyia kazi. Usiifanyie kazi wewe tu kabaki nayo. Ad-da'watu ilayhi, lingania. Ukilingania inasambaa, inasambaa kila sehemu. Na alhamdulillah hivi sasa kumekuja wasaili hizi, dakika 5 tu ushasambaza dini. Wewe angalia nyimbo hizi za kipuzi wakiziweka tu, mara ushasikia jizaji moja walioangalia milioni 2. Mara ukikaa vizuri wenyewe wajisifia, mi ngoma yangu nilipoitupa tu chini ya masaa 5 niko milioni 40. Kwa nini hizi milioni 40 haziji kwenye darasa? Leo za rushwa darasa za mashehe, hata sisi wanafunzi twazungumza tu hapa, darasa za maulama wa kutegemewa, kina Fauzani, kina na tizama channel zao, mwenye kuangalia watumia 200. Sukuma bongo uone. Kisha tukiambiwa sisi tutaambiwa usiambie watu, wewe usiambie watu, hii sio biashara ya mtu my friend.
Hii ni dini ya Allah, lazima ifuatwe anavyotaka Mungu. Lakini sisi Waislamu tumezembea kwenye dini yetu, kuto kuisoma na kuto kuisikiliza na kutokuwa na hamu nayo pia. Hakuna ushirikiano. Hizi ndi kelele nazipiga msikitini kwangu pale. Ushirikiano, ushirikiano. Kuna mmoja watu wapanga Idi, tumekwenda mbio, tumenunua spika na maamplifier 700,000 ya Kenya, my friend. Watu wamekwenda mbio, eti mapungufu madogo amekuja usubuhi, ye ustad, hapa mumefeli hapa. Nikamwambia tafuta uwanja ukaswali. Wewe ulikuwa wapi wakati watu wakishirikiana? Natangaza juu ya mimbar, Waislamu ushirikiano, hili la sunna, utafutwe majamvi, utafutwe kadhaa wa kadhaa. Hukuja wewe kusema chochote, waongojea kasoro ndio useme umeona pale Masjid Ali Sheikh watu basi kuna wasimamizi pale bwana, bure tu, angalia msikiti, ukiangalia usione jambo fulani, hata sijui vipi wale jamaa wale. Na kukitangazwa hapa mchango, kuna jambo la kufanya, ndio wa kwanza kutukua viatu akabwaga pale akatoka. Mi watu hao huwa sipatane nao kabisa kabisa, vibaya sana, na najulikana kule mimi, hakuna masala ya kubembelezana wala kushtahishtahi watu wala kuangalia nyuso nyuso za watu. Unaangalia haki, ushajua hii ni haki, unatia pamba kwenye masikio. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Da'wa yataka ushirikiano. Amin, salamu alaykum. Hapa una vifaa vya kurekodia durusi? Hakuna. Kisha utapata mtu atakuja atakwambia, sasa nyinyi hata kamera hamuna hapa, sasa msikiti wa vipi sasa? Si ukanunue wewe? Mbona ununui wewe? Hayo ndio ya kufanya. Tena wallahi sisi sijui tunataka kheri vipi. Wamuuliza kimpango tu imamu, pengine ushajua hapa kamera hakuna ya msikiti, na mimi ninazo, si taklif, taklif haram. Nazungumza waweza kufanya, ama wamjua mtu kisha ufahamu mwingine, si lazima ufanye wewe, waweza usifanye wewe, lakini ukampelekea mtu, bana, nimeswali pale msikiti wa barabara sita, kuna darasa pale na jamaa wa rekodi, lakini zile kamera zinazotumika zote pale si za pale msikitini, hatuna. Nikaona ni kheri hii, wasemaje tununulie kamera? Shekhe, unafikiri kamera hii huu muhadhara, hebu niambie alionunua hii kamera hii hivi narekodiwa, alafu iko Ansar Live, kila anayeangalia thawabu ngapi anazopata? Ni nyingi, hatupigi hesabu hizo sisi. Sisi uketu zitoa aziregesha regesha tu baba, ngoja tusikie hapa, tusikitika kutangaza kifo cha fulani, tutakupeleka tu kikoani tukuzike, kisha tuseme ahsantum khalas, nyumbani wanao ndio wakae. Sasa sikizeni bwana, nadhani mwajua mzee alikuwa ana account, mahesabu yaanza hayo. Yesu uliambiwa utoe, ukajifanya gamu, ukajifanya super glue. Ndio hizo sasa. Jamaa wapigane mafungu pale, wata kununua kamera 300,000 ya Kenya, mfereji wa shilingi 100 hanunui. Takwenda kutafuta mke aoe, atafute gari areveshe, khalas. Tusidharau masala ya dini tukielezwa. Mungu atuongoze ndugu zangu. Tuje kwenye dawa. Dawa ni miongoni mwa sababu za kuhifadhiwa dini. Watu washirikiane. Huyu ametoa muhadhara, huyu amenunua kamera, huyu amemlipa kijana, kazi yako wewe ni hapa msikitini kurekodi ukirusha. Huyu amenunua laptop, huyu amenunua waya wa internet, mwingine amenunua internet. Ndio dawa, kushirikiana. Kisha sisi sasa na sisi tufanye upande wetu, tutoke Mombasa kule tuje hapa, tutoke hapa twende Moshi, tutoke Moshi uende kule, kila mmoja kwa upande wake. Ndio dawa itasonga na dini itahifadhika. Na kuna vijijini huko ndio watu shekhe hawana lolote katika masala ya dini.
Hawajui chochote maskini. Mara nyingine umwambie shekhe wangu Bahero, fadhali twende zetu mashambani huko katoe darasa watu wasikize. Maana kama ni hapa mjini kila mmoja ni shekhe na wasuluhifu tele hapa. Kijijini kule kuna mitihani shekhe. Watolee kisa kimoja kisha tusonge kwenye darasa yetu. Tuzungumza kuhusu nini? Hamuko na mimi kumbe. Somo tabidi nianze mwanzo. Tuzungumza kuhusu nini? Na kuhifadhiwa dini. Tayib. Tumetaja mambo mawili ambayo yanapelekea dini ihifadhike. Jambo la kwanza, na hata hatujakwenda mpaka kesho, angalau utasema jana ninasahau. Hapo kwa hapo tushasahau. La kwanza, al-amalu bihi, kuifanyia kazi. Yani ushaisoma ujue na uifanyie kazi, swala na mengineyo na mengineyo. Naam, al-amru thani ad-da'watu ila Allah au ad-da'watu ilayhi, kulingania watu na kuisambaza ile dini. Sasa katika ad-da'wa ndo nasema tunatakiwa twende mashambani kule. Kuna mzee wangu pale msikitini ni mtu wa tablighi, walitoka siku moja kwenda kufanya dawa huko. Basi sema tumekaa msikitini, mara ghafla akaja bwana mmoja akasema yuaomba maustadhi wakamtilie dua mke wake. Akamwambia sawa, nani fulani na fulani mfuateni. Jamaa wakaenda, akifika akawakaribisha, akamwambia mara moja naja anachukua kitu, wife atawaambia mtaendelea. Sawa sawa. Sasa baada ya dakika mbili tatu akatoka yule mwanamke na leso ameifunga hapa juu, akapita akaenda chooni, akaenda akaoga, kisha akarudi kwenye rumu yake, kisha akafungua pazia akamwambia maustadhi, sasa mutatia dua kwa pamoja ama mutakuja mmoja mmoja? Sawa Waislamu, mutatia dua kwa pamoja ama mutakuja mmoja mmoja? Maustadhi wakashangaa, vipi yani? Si mmeambiwa kuna dua? Ndio nawauliza, mwaifanya kwa pamoja ama mmoja mmoja? Wale akamwambia ngoja turudi msikitini, si hatuja kuelewa bado. Hapo asubirini basi nimpigie mume wangu, labda awacha twaje. Huu mzee wangu pale msikitini anambia mara dakika mbili kadhaa hivi wamekuja. Vipi? Hatumuelewi yule mama, asema tutie dua wawili mara mmoja mmoja. Baada ya masaa ni madakika fulani, mume akaja msikitini. Shekhe, poleni bana, nimekuja nimeambiwa mmetoka, kama mke wangu pengine amewakwaza bana, msameheni bana, twendeni bana. Akamwambia ngoja kwanza, dua vipi? Hatujaelewa sisi. Hasa waambie hiyo dua. Asema kawaida hapa mtaani kwetu mtu mke wake akijifungua akimaliza 40 lazima imamu alale naye kwanza, ndiyo mume uruhusike kuendelea na maisha. Sasa imamu leo hayuko, nimemtafuta, nimempigia simu, amesema yuko amekwenda nyumbani. Ndio nikasema si vibaya, pia vile ni wageni, itakuwa dua nzuri zaidi. Mupo Islamu? Si masala ya kutunga. Huyo mzee ni kisa waki kilitokea. Asema kaambia hakuna dua hiyo. Baada masiku imamu akija, jamaa walimshangilia kweli kweli, kumbe amemaliza bibi za watu. Ambia watu ni lazima kwanza mupate dua ndiyo muendelee na maisha yenu. Hii ni hatari na ni kuonesha namna gani da'wa inatakiwa iwe ni yenye kutangazwa na watu watoke waende sehemu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu asema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, na kupatikane katika nyinyi baadhi yenu wenye kulingania mambo ya khair. Mwenyezi Mungu akasema tena kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi Akasema tena katika Suratu Nahli, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Akasema tena katika Yusuf, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kuonesha kwamba da'wa hii au dini hii inatakiwa kutangazwa. Suala, tumesimama sisi kama Waislamu kwenye kuitangaza dini yetu? Jawabu ni kwamba twajitahidi, lakini bado pana mapungufu makubwa sana, mapungufu makubwa sana. Dalili ya upungufu mtakubali, hapa msikitini kwetu barabara 6, kuna programu gani ya darasa katika kila wiki? Ha? Jumatano basi. Tayib, siku ya Jumatano tafsiri ya Qur'an. Mungu amjaze kheri anayetoa hii darasa, na Mungu ajalie wajitokeze wengine katika kuongeza darasa bado zahitajika. Siku moja kwa wiki ni kidogo sana. Tayib, wanaohudhuria Sheikh wachache sana. Ndio hali ilivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Sasa ikiwa dini ni sampuli hii, wallahi ni mtihani na ni mapungufu haya katika safu zetu sisi Waislamu. Tujibidishe ndugu zangu katika kuitangaza dini na katika kuieneza na kuisikiliza. Kwa hivyo jambo la pili la kuhifadhiwa dini ni ad-da'watu ilayhi, ni watu wailinganie. Al-amru thalith al-hukmu bihi. Al-hukmu bihi ni kuhukumiwa kwa sheria ya Kiislamu. Lakini hili hatuna, liko nje ya uwezo wetu, kwa sababu lahitajia dola ya Kiislamu, yahitajia utawala wa Kiislamu ndio kutekelezwa hili alhukmu bihi. Na lau litapatikana, na tumomba Mwenyezi Mungu alilete kuwe kuna dola ya Kiislamu na kutekelezwa sheria yake, kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Hii alhukmu bihi kukosekana pia imechangia mengi katika dini na imani zetu na tabia zetu kuharibika, kwa sababu kama kuna alhukmu bihi, subutu ulete masala ya tabarruj, wanawake kutembea uchi. Kipatikana alhukmu bihi, subutu kupatikane mambo ya watu kumangamanga na warembo huku na huku. Manake kungekuwa ukishikwa na kukapatikana ushahidi unaotakiwa na ikawa ni mke mkuu au mume mkuu, ni mawe mpaka kufa, au ni mwizi umeshikwa, ni kushikwa ukakatwa mkono, ukiiba tena ukakatwa mpaka ukabakia mikono yote nusu, ndo utashika adabu. Wale waizi wengine hata ukamwekea iPhone 14 hapo hatukui, Sheikh. Subutu, hachukui iPhone 14 Pro Max mwekea, kishajifanya kama unsahau, umeondoka kidogo, mvuka barabara, ukija utaipata pale pale. Limadha? Kwa sababu wajua wazi hapa nikishikwa mkono lakini sasa hakuna hayo. Ndo jamaa wametumaliza, mechoka kununua simu, wajua wazi atakaiba, pengine cha zaidi tu takula makofi mawili matatu basi, lakini iPhone ndo ishakwenda hiyo, ama nitapelekwa polisi pale, baadaye watakuja wazee watapeana mapeni kidogo, tahongwa yule askari atanitoa, kwisha. Lakini kukipatikana alhukmu bihi, watu watafanya adabu. Mmoja katika wazee tu pale mtaani, wakati Sheikh Bahero Allah muhifadhi, Mwalimu wetu na ampe umri katika amali njema. Alipokuwa akizungumza masala haya, huyo mzee asema kulikuwa na bwana mmoja, ni mtu machachari machachari. Kulikuwa na bwana mmoja hana mkono mmoja maskini. Basi akasema mimi nitajiua bwana, watu wote wana mikono miwili, mimi nina mkono mmoja. Akapanda sehemu juu, akitaka kujirusha, amkuta bwana hana miwili, amekatwa hapa na amekatwa hapa. Na yule bwana akawa yuaruka ruka mwenyewe, ana raha kweli kweli. Yule akashangaa akasema, mimi sina mmoja, nataka kujiua, mwenzangu hana miwili yule, na furaha yote ile. Hapana, sijiui, ngoja nshuke. Basi akashuka akamsimamisha, na yule bwana mwenyewe arukaruka pale. Afwan bana, mimi nilikuwa na nia ya kufanya jambo fulani, nimekuona lakini nimeona wacha tu ni, mbona una furaha hivyo na huna mikono yote miwili? Amwambia bana, mimi sina furaha, wala sio kwamba ati nacheza, hapana. Mimi nanyezwa kwenye mgongo, siwezi kujikuna. Sasa huu mzee asema, ustadhi, ni kweli bwana, hii sheria ya Mwenyezi Mungu ina hikma hii. Maana ukishakatwa mkono utakuwa utabidi ufanye kama mbuzi kwenye ukuta vile, kwa kujikuna huwezi tena, na itakuwa mambo ya aibu. Sasa ushakatwa mikono, tabidi ukae nyumbani, kula huwezi, tabidi ulishwe, kwenda chooni tabidi utambe. Mtu mzima uketi nitambe, utafanya adabu, na wengine wakisikia watafanya adabu. Yote atakuja kwa sababu gani? Alhukmu bihi, ikiwa alhukmu bihi itakuwa ni yenye kupatikana. Ndugu zangu katika imani, hayo ni mambo ambayo tukiyafanya dini yetu itapatikana na itabakia, na kuna mambo ambayo tukiyafanya dini yetu itapotea na wakati umekwenda. Sijui mwanishauri vipi, tukamilishe, sio? Tayib. Hifdhu dini min haythu al-adam. Kwanza ngoja, tumesema nini? Tuzungumza nini na tumefika wapi? Hifdhu dini, jambo la tatu, sawa, lakini ule mgawanyo niliotoa bado sijausikia. Jambo la tatu kwenye sehemu gani? Pengine wacha nifanye summarize ndio munielewe. Tuzungumza kuhusu kuhifadhiwa dini, yani dini yatakiwa ihifadhiwe. Tukaelezea umuhimu wa dini, tukasema Imamu Shatibi amegawanya njia za kuhifadhi dini kwenye njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza ameweka mambo ambayo twatakiwa tuyafanye ndiyo dini yetu ihifadhike. Kisha njia ya pili akatueleza, ndio hii tutazungumza, mambo ambayo twatakiwa tuyawache ndio dini yetu isipotee. Tukiyafanya hayo mambo dini yetu itapotea. Ndio hii nukta ambayo tuizungumza sasa. Jambo la kwanza, tahrimu nikahi almushrika hifadhan ala din. Ya salam, wallahi kusoma raha wewe, raha sana, kushinda hata utamu wa chakula. Hapa tuambiwa miongoni mwa mambo sheria iliyoweka ili dini ihifadhike, ikaharamisha watu kuwaoa wanawake mushrikat, hifadhan ala dini, kwa sababu ya kuhifadhi dini. Kivipi? Ukimuoa mwanamke ni mushrika, ni moja, ni imma yeye akufuate ama wewe ufuate. Ukimfuata dini iko wapi? Imepotea. Ukimfuata wewe na kitakachozaliwa kikija kimfuate mama, dini mpotee, imebakia.
Sasa kwa kuhifadhiwa dini hakuna ruhusa ya kuoa mushrikat. Mungu akasema wala tunkihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, kijakazi ambaye ni mu'mina ni bora kuliko mushrikati, mwanamke ambaye ni mushrika, walau a'jabatkum, hata kama atakuvutia. Msifu utakavyomsifu, nimeona kitu na nusu, fanya kitu kilo 2, usione na nusu. Maadamu ni mushrika hufai kumuoa, kwa sababu watakiwa uhifadhi dini yako isipotee, na ukimuoa mushrika utamfuata itikadi yake, dini yako itapotea. Na kunao watu hao sisi tushawaona, kufuata mapenzi ama mtu akafuata uzuri. Tumeelewana vizuri hapa? Nakumbuka kisa cha mmoja aliyekuwa katika vita fulani, na alikuwa ni mujahid, kamuona mwanamke mzuri, akazungumza naye, akamwambia ukitaka kunipata mimi mpaka utoke ulipo uje kwangu. Akaja akamfuata, akakaa naye, akamwambia mimi huwezi kunipata mpaka uritadi. Akaritadi na akabadilisha kila jambo lake. Sasa siku hiyo wenzake wamepita, wameona kaa na yule mwanamke pale. Anambia shekhe, vipi bana, ulikuwa hafidh wewe ukituswalisha bana, iko wapi wala tunkihul mushrikati, iko wapi aya fulani aya fulani? Awambia sikizeni, niwaambie, wallahi nawaapia kwa Mwenyezi Mungu, anni nasitu alqur'ana kulla, nimeisahau Qur'ani yote, illa ayatun wahida, nimebaki na aya moja tu. Yasemaje? Nimebaki na aya, Mungu asema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, wanatamani wale ambao wamekufuru lau wangekuwa Waislamu. Sasa kwa nini atamani na alikuwa Muislamu? Yuatamani awe Muislamu, lakini kuna chuma hapo, kuna chuma kimekaa kando hapo, akimtizama yuamfanya asiregee kule alipotoka. Tartibuni na mapenzi ya uzuka, utakuja kufa na ujinga na ushirikina kwa sababu ya mapenzi. Hivyo wanawake tele wa Kiislamu tele. Leo tumekwenda kutoa darasa kule, sio kama mtu ataka tutampeleka pale tu mara moja tu. Ya nini kwenda kutafuta wanawake mabalaa tu? Al-amru athani, jambo la pili, al-amru bilhijrati min diyari al-kufri ila dari al-islam hifadhan ala ad-dini. Mwenyezi Mungu akaika sheria watu wagure katika miji ambayo si ya Kiislamu waende kwenye miji ya Kiislamu kwa sababu ya kuhifadhiwa dini. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina tawaffahumul malaika dhalimi anfusihim qalu fima kuntum, wataulizwa na malaika wakati watolewa roho, aina kuntum, mulikuwa wapi machafu haya mpaka mmebadilika nyinyi? Qalu, watasema kunna mustadhafina fil ard, tulikuwa wanyonge sisi katika hii ardhi ambayo tuko hapa. Qalu awalam alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, je, haikuwa ardhi ya Mola wenu ni pana mukagura? Faulaika ma'wahum jahannam, jahannam wasaat masira. Alhafidh Ibn Kathir asema hadhihi alaya amma fi kulli man aqama baina dhaharain almushrikin, mwenye kukaa kwenye ardhi ya washirikina, wa huwa qadirun ala alhijra, na yeye yuwaweza. Sikilizeni vizuri, na yeye yuwaweza kugura. Ina maana usipoweza huna makosa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema pale mbele, illa almustad'afina mina arrijali wan-nisa'i walwildani, wale wanyonge katika waume na wanawake na watoto ambao hawana hila, maskini, hawajui wafanye nini, uwezo hawana, Wataka wagure. Mwenyezi Mungu asema hawa tutawasamehe. Lakini una uwezo na umekaa kwenye jinchi la kikafiri na uwezo wa kugura unao, basi ujue kwamba unafanya jambo ambalo ni la makosa sana. Kama hivi sasa Waislamu wengi kila msikia ataka kwenda UK na London, tafikiri peponi kule. Basi sawa, nenda, lakini kwa masharti yaliyowekwa. Ameyataja Fauzan katika Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad, vile vile ameyataja Ibn Uthaymeen katika Thalathatul Usul kama sikukosea. Nenda kwa masharti basi ya kisheria yaliyowekwa, sikujivurumiza tu uende kule mara baada ya miaka. Na tunao watu tuliocheza nao, mimi nina watu mmecheza nao kabisa, wako huko. Shekhe akija, Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na wao. Msiba mkubwa, mtu amechora kichwa cha Bob Marley nyuma ya mgongo, naona kwamba ni fakhri na ni maendeleo na ndiyo kukua. Nini utafuta? Kwa kuwa kuna dola kule, huku mtazama mambo yenu ya buku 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 na dola wapi na wapi? Fadhali nikafuate dola. Kumbe maskini hajui buku ni bora, pamoja na kwamba una imani yako na dini yako. Wewe enda kuketi pahali usikia hata adhana, wenda kuketi mahali ambapo mwanamke yuaja na mwanamume nyumbani kwa mamake, kisha ambia ni boyfriend yangu, waingie chumbani wakae masaa kisha watoke. Wewe ndo keti mahali watu wafanya machafu kwenye gari, mabasi haswa, wenye kukisiana hapo, wenye sijui kupakatana hapo, wenye ni fakhri kweli hiyo? Yote ni kutokuwa na imani na kanaa na maisha yako. Usisafiri kwenda kwenye manchi ambayo ya kisampuli hiyo, kwa sababu ukienda utakwenda kupoteza dini yako, na umeambiwa kwamba wewe unatakiwa uhifadhi dini yako. Jambo la tatu katika mambo ambayo yanahifadhi dini isipotee ni wanazuoni na talabatu ilmi kusimama kukemea maovu. Dini itabakia ile ile na itahifadhika. Kumetoka klipu, mtu amezungumza porojo, unapanda mimba, innal hamdalillah, unatoa maudhui yako, unaweka mambo sawa. Wacha mtu akomenti sijui Waislamu sasa, huu utakuwa ni msiba kweli ikiwa sisi kwa sisi tunakuwa tunateta na tutete, maadamu ni dini, sio kabisa. Allahumma iwe ni masala ya kifuru. Na walillahi alhamdu, hizi elimu mbili tatu, hakuna mtu atatuletea mambo hapa kisha tukamkubalia hivi hivi kirahisi. Hapana. Maanake siku hizi kumekuwa na tasahul katika safu za mashekhe wa kisunna, kila kitu ni ikhtilafu. Fulani yuko na fulani wamesema wamefanya jambo fulani, masala khilaf, wajua haina haja tutete sisi. Hapana, twajua pia sisi jambo gani twatakiwa tukhtalifiane na tuwe pamoja, na twajua jambo gani lazima tukhtalifiane, wewe uwe mashariki mimi niwe magharibi, twaelewa pia. Usiniambie mtu ahimiza watu kuabudu makaburi, wewe uniambie kuna ikhtilafu. Usimpinge huyo wala usimtolee video, haina haja majibizano. Sheikh, mtu huhimiza watu ushirikina, mtu aketi na watu ambao hawana mpangilio wowote, mtu amtukana Bibi Aisha kwamba ni mzinifu, wewe uniambie wajua Waislamu, wajua msipende mizozo. Hapana, taratibuni, taratibuni, kwa sababu sisi tuenda pabaya, Sheikh, tuenda pabaya na hizi tasahul, kila kitu ikhtilaf, kila kitu ikhtilaf, basi hakuna neno. Mwenye kuabudu kuku abudu. Kisha tukiulizwa sote dugu moja, la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tuagane hapa alfajiri sana, vipi hali? Hali tuko kidogo, nafika kuna mganga hapa, naamka sisikii vizuri, nitakumuona alafu tutakwenda baadaye ile sehemu. Sawa ami? Sawa. Nende kwa mganga hapo ukafanyiwe nini tu. Alafu ukipiga mifano akamwambia, mmekwenda mbali kwa waganga. Waganga, mganga na mwenye kuabudu kaburi tofauti yake ni nini? Wote washirikina hawa. Sasa watu wasifanye tasahul kwa sababu ya maslahi yao. Maslahi na tumbo lako bakia nalo mwenyewe, hii dini. Na sisi hatukubali tasahul ya mbona. Nikuulize swali, hebu mtu anitafutie tu raddi iliyofanywa kuhusiana na kunuti, eti masala ya kunuti. Kunuti ni ikhtilaf saigh, yani twaweza kukhtalifiana, sisi twaleta kunuti, nyinyi hamuleti, kwa sababu hadithi ya kunuti ya Anas inasema Mtume hakuacha kukunuti maisha yake yote mpaka aliaga dunia. Kwa Imamu Ahmad hadithi ni sahihi, ni dhaifu. Ndio maana Imamu Ahmad msimamo wake kunuti hakuna. Kwa Imamu Shafi hadithi hiyo ni sahihi, ndio maana Imamu Shafi msimamo wake kunuti alfajiri ipo. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo hatufai kuteta. Wewe una tasbihi, takwambia tu tasbihi aula ni vidole, lakini siwezi kuteta nawe kwa sababu wewe wavuta tasbihi, mimi sivuti tasbihi. Hayo ni masala ya kifurui madogo madogo yaeleweka. Ninachozungumza hapa ni akida, na hawa mashehe wa tasahul wajua wanachokifanya, usifikiri hawaelewi. Waelewa pia kwamba ni msimamo gani unatakiwa kufuatwa kwa mtu ambaye ni jitu, ni ubadul qubur, lakini kwa kuwa ana maslahi yake ayajua ye mwenyewe na Mola wake, kama ni cheo, ni maslahi ya biashara zake, ni maslahi sijui ya nini yake, shauri zake. Sasa akajifanya aleta tajamul kwamba sisi sote wamoja, hawa vijana tu, yani wamejitokeza, wana hamasa, subhanallah, yani sikia kijana shambulia, tuombe tu Mungu hao. Kwa hivyo sisi tumfetuka akili, haya leo kwenye vitabu hatujui au mvipi? Tuketi na mijisufi, mtu asema wazi na video ziko, video ziko wazi, tafuteni. Shekhe wenu wa mkoa wa Dar es Salaam, si kuna video yake sema tumekuja kuwafanyia maziara mabwana wakubwa pale, pana shekhe fulani, na pia tutawaomba wao, atake mtu asitake. Hapa kuna ikhtilafu. Mtu azungumza, tumekuja kuwazuru hawa na tutawaomba watuondoshee matatizo yetu. Wewe uniambie ni masala ya kifurui. Wewe unafikiri tulikwenda kusoma alikuwa tunasinzia kilasini? Hatujui furui nini na usulu nini? Twajua ndugu yangu, hakuna furui kwenye akida, hakuna. Hakuna furui hiyo kabisa. Msitufanye wazuka ukipundukia kiasi hicho. Na wengine hata tuseme mengi tu hapa. Na miongoni mwa mambo ya kuhifadhiwa dini, yani dini ukitaka ihifadhiwe ndio isipotee, ni lazima wanazuoni na talabatu ilmi wakemee munkar na watanabahishe watu kwamba haya sio kabisa. Tena mtu aseme kwenda kulia na kwenda kuomba maiti na kumsujudia si katika mambo ya upuuzi. Wewe useme hiyo ni katika furui. Tartibuni jamani, maslahi kidogo mngeyaweka kando, kwa sababu mtakwenda pabaya kwa sababu ya maslahi mengi. Zungumza tu haki, hutaki kumwambia kiukali au kivipi, lakini zungumza. Klipu zinazoendelea kuhusiana na jambo fulani ni makosa, msimamo wangu mimi napinga. Watu wakuletea Itikadi za kuvunja nazi, akwambia mimi naweza kuvunja nazi na nikakutengeneza, usiamini, ukakaa mpaka nitakapo mimi, wewe uniambie mfurui hiyo, basi ni hatari hii. Sasa talabatu ilmi na wanazuoni ni jukumu lao walilopewa na Mwenyezi Mungu, wasimame wadhihirishe misimamo ya kisawasawa ili dini ihifadhike na ibakie ile ile aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabi'an, mas'uliyatu al-hukam fi tanfidhi ahkami llahi ala ahli al-ahwa wal kharijin 'an ad-din. Viongozi, na hii ni katika utawala wa Kiislamu, wasimame kwenye kutekeleza yale ambayo wanatakiwa wafanyie wale wahalifu na kuwapa nguvu talabatu ilmi na wanazuoni ili wakemee mambo ambayo ni ya haramu yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa ndugu zangu, gari yangu imekwisha mafuta kabisa, na nashukuru nimeumaliza muhadhara kwa vipengele vyake vyote. Na mambo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.